Na ukute ya kwamba hawako pamoja tena. Amen. Ni vizuri nianze na kusema ya kwamba watu huchosana. Amen. Watu huchosana ama watu hufanya ama watu huchosana. Unakuta ya kwamba kuna wakati mlikuwa pamoja, lakini muda umefika ya kwamba sasa mumeachana. Na sio kuachana kwa sababu kuna mahali mmoja ameenda. Ni kukosana kwa sababu ama ni kuachana kuchosana. You feel like you are fading up. Kuna mtu mmoja aliniambia, mimi ni msichana, ni mumama, lakini ni wale wamama ambao ni wachanga wachanga kiasi. Akaniambia anaonanga ni kana kwamba aliolewa ama alioleka to the wrong man. Na akaniambia anahisi ya kwamba hataishi kuvumilia jamii. Is like amechoshwa na hiyo jamii. Na anafeel ya kwamba ni kana kwamba ata defect ama ni kama atatoka kwa hiyo jamii. Watu huchosana. Sijui kama hiyo ndio Kiswahili. Gikuyu ni kuga andu ni manoganagia. Ninajua wewe sio kanisa moja usawahi enda. Pengine usawahi shiriki kanisa moja. Nimechoka, nimechoka naye. Ama huo ushirika nimechoka naye. Watu hufika pale na hufeel ya kwamba I'm feeling as if nitatoka na nitawachana na hiyo na huo ushirika. Ama nitatoka na nitawachana na hiyo kanisa. Leo ninatupigie Mungu makofi mazuri. Yes, hata mimi by the way we are about kufikisha miaka 6 tukiwa wana Mountain Movers mwezi wa 4. Na ninafikiria itakuwa ni vyema huo mwezi wa 4 sasa tukate keki. Singekuwa ni vyema? Ingekuwa ni vyema sasa mwezi wa 4 mtanikumbusha, nitawaambia date, tutafikisha miaka 6 tukiwa wana Mountain Movers. Na mimi tangu nianze kukuja kwa hili kanisa ama tangu nifanyike mchungaji wa hili kanisa, na nitasema hii nikiwa mbele za Mungu, nimekosa kuingia kanisa siku 2 peke yake. Only 2 days minus those days of corona. Only 2 days. Siku moja ilikuwa ni siku ambao nilienda kwa Pastor Muthami na nilikuja na nikafunza Bible study. Alafu tena katikati ya ibada nikatoka nikaenda kwa Pastor Muthami. Siku ingine ya pili, na hii sasa ni historical, ni history, nilikuwa nimeenda kwa ordination ya Pastor Bera. Sasa hii sikukuja the whole service. In history nimekosa kukuja kanisani only one Sunday. Kwa sababu ya pili nilikuja lakini nikatoka hata katikati. Hivyo ni kumaanisha hamunichosi, sichoki kwa ajili yenu. Nyinyi ni marafiki. Na hivyo ndivyo ningetaka kanisa. Tuwe kanisa ambayo kama haukuji kanisa, you feel inside you umetupa, umepoteza zaidi, umepoteza zaidi. Kwa sababu wezako munapendana na hamhuanga, hamchosani hata kidogo. That is the quality of the church ambayo ningetaka sisi kanisa la Mountain Movers tuweze kuwa nalo. Kanisa ambalo tuko na ile urge. Jumapili itafika lini? Ushirika wa vijana utafika lini? Ushirika wa wamama utafika lini? Ushirika wa wazee utafika lini? By the way, tupigie wazee makofi. Tupigie wazee makofi. They are doing very well. They are doing very well. Isipokuwa sasa ni pale mwanzo mwanzo, lakini sasa vile tunavyoendelea, I can assure you church, mgoje kidogo muone vile Mungu anafanya kwa wazee. Just wait and you will see the deeds of God upon the men in this church or of this church. Bwana asifiwe. So pia vijana, niko na mwito na nyinyi na ninawaomba ya kwamba nilikutana na nyinyi Thursday na nikaongea na nyinyi na tukaahidiana kakitu. Please host me in your meetings and I'm very much available. Wamama, niko na mwito na nyinyi. Niko na mwito na nyinyi and I'm asking you.
Wamama wa hili kanisa, through the chair, munikubalie niwe na nyinyi mwezi wa January, niwe na nyinyi mwezi wa the whole of January, munikubalie niwe na nyinyi kwa ushirika wenu, na nitafurahi sana. Amen. Amen. Hello everybody. Tutafanya namna gani tujenge ushirika ambao hauwezi ukatuchosa? Tutafanya na nini? There is those materials ambazo tunafaa kuwa nazo, ambazo ziko katikati mwetu, katika in our midst, ambazo zitatusaidia kuishi pamoja bila kuchosana. Amen. Bwana asifiwe. Kuna wakati mtu alichoswa na kanisa mpaka akatusi pastor akiwa kwa madhabahu, na although alilaaniwa na Mungu mpaka wa leo, ni vizuri ujue ya kwamba inafikanga hapo watu wakichosana. Amen. Na mimi sitaki hii ya kwamba watu wanakuja kanisani leo, kesho unakuta ya kwamba mtu ametoka kanisa ameenda kanisa lingine. Mimi ninataka ya kwamba mtu akikuja kwa hili kanisa ana feel amefika, hataki kuenda na hataki kutoka kwa hilo kanisa. Ni kwa sababu ni ushirika ambao uko na utamu. Ni ushirika ambao uko na utamu. Kuna mzee alisema hapa ya kwamba alitoka kwa hili kanisa akaenda akasurura makanisa. Conclusion ilikuwa ya kwamba arudi kwa hili kanisa na atulie, kwa sababu kuna utamu ya ushirika. Amen. Bwana asifiwe sana. So one thing that I will talk about is about compassion. Amen. About compassion. About compassion. Na nianze na kusema hivi, compassion ni huruma. Ni huruma ama rehema, sijui. Compassion. Before I give you the definition of the word compassion, ningetaka kusema ya kwamba kama tunahitaji kuwa kanisa ambalo hatuchosani, lazima tupende sana kuwa na roho ya huruma katikati mwetu. Huruma ni ile kuhurumiana. Let me give you the definition of the word compassion. Compassion is to see the suffering of others and take necessary measures and action to help. Let me read it again for those who are writing. Compassion is to see the suffering of others and take the necessary measures and action to help. Huruma ni kuona watu wengine wakisumbuka ama wakitaabika, na unachukua hatua ambazo zinafaa za kusaidia. That is the compassion. Na kama mnataka tuwe kanisa ambalo liko na utamu, kanisa ambalo linapendeza, lazima tuwe na this character, watu wa kuhurumiana. Wakati ambapo mwingine anateseka, you feel concerned ya kwamba kile yule rafiki yangu, kile yule ndugu yangu anachopitia, wacha niwe mhusika, wacha kiniguze, wacha niwe mmoja wacha nihusike katika kile kitu anachopitia. Ninashukuru mke wangu sana, na mniruhusu tu niseme hivyo. Mimi si yule pastor ambaye wale pastor ambao wanahisi kusema my wife, my wife, my wife. Saa zingine hiyo huuma sana. Lakini mahali ambapo mtu ako na heko, anahitaji heko ama heko hizo, ni vizuri tunampatia, sivyo? Kuna mshirika mmoja wetu katika hili kanisa, na sio mwingine ni Rusi, ambaye amepitia magumu kiasi. Mtoto wake alimeza shilingi 10, lakini ikakuja ikakawia hapa kwa koo. Alimeza Jumapili iliyopita, I mean Saturday iliyopita. Na alipoenda kwa hospitali akaambiwa na daktari wale ambao hawajahitimu, akaambiwa ile pesa iliteremka iko kwa tumbo.
Kwa hivyo waigojee, akienda choo itatoka. Lakini mtoto akaendelea na kupata mashida, kupata mashida, kiasi ya kwamba akafika mahali sasa akaweza kuonyeshana ya kwamba ile pesa iko kwa koo. Alipopigwa picha ikaonekana imekatalia hapa kwa koo. Na ile jambo tukahisi ndani yetu apati kuwa ya kwamba ule mtoto ni mtoto wa Lucy na jamii yake. Tulijihisi ya kwamba hiyo shida ni yetu. Tukajihisi tunafaa kuwa wahusika katika hii shida ambayo Lucy na jamii yake wanapitia. Na nikafeel ndani yangu ya kwamba hata sifai kulala kama huyo mtoto ako na hiyo shida kwa mwili. Nikafeel ninafaa kutoka kwa sababu mimi ndio saa hii Mungu amenibariki na gari. Niende kwa Lucy niwachukue niwapeleke hospitali, kule tu tutapata msaada. Although haikufanyika kwa sababu walikuwa wamepata mashauri mengi kutoka kwa madaktari tofauti tofauti. Lakini ni vizuri ujue mke wangu hakupata usingizi akigojea Lucy, simu ya Lucy imjulishe vile kunavyoendelea. Hata asubuhi yake mimi ilifika asubuhi, na kwa sababu Mungu amenibariki na kujuana na madaktari wa medical, nilikuwa nimepigia karibu nusu yao nikitaka kujua huyu mtoto wetu alisaidika jameni. Nikitaka kujua Lucy amepata msaada, the necessary help ambayo alihitaji. So alipoenda medical kukasemekana hakuna msaada. Nikasikia wametumwa Kenyatta Hospital. Nikataka kujua bado, nikafuatanisha nijue ya kwamba hii shida iko na mtoto wetu, wamepata msaada. Na nikajulishwa ya kwamba ule mtoto atatolewa ile pesa saa 7 ya usiku, wakati chakula itaisha kwa tumbo ndio atapelekwa theater. Na wakati alipopelekwa theater bado mke wangu hakuwa anapata usingizi, akitaka kujua kama mtoto amepelekwa theater. Asubuhi yake alitoka kwa usingizi akikimbia kuangalia simu ili ajue hali ya ule mtoto. Amen. Akakuta ya kwamba mtoto amesaidika, ametolewa shilingi 10 kwa koo na sasa ako safe na anakula. Saa hiyo ndio aliweza kunipikia chai akiwa sasa relaxed. Pigia Yesu makofi. Amen. The reason why I'm speaking this, people of God, we need to build a strong fellowship, a sweet fellowship, a fellowship that anyone can desire to be a partaker. Na kama mnataka tutengeneze hili kanisa letu liwe kanisa ambalo watu wote wanaitamani, watu wote wanaifurahia, watu wa Mungu, lazima tuwe na roho ya kuhurumiana. Na kuhurumiana tumesema ya kwamba ni wakati ambapo unaona mtu mwingine akitaabika na wewe unatamani kuwa part and parcel ya mashida yake. That is compassion. Amen. Yaani ukiniona niko kwa shida, ndukaigage na Gikuyu uria tugaga ni hake mwande. Gutire kuga ni haku mwande thiini wa kanitha witu wa Mountain Movers. Shida yako ni yangu, shida yangu ni yako. We share. The importance of the body part. Umuhimu wa viungo vya mwili ni ya kwamba they share. Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo jicho, wakati ambapo pua liko na shida, jicho hutoa machozi. Wakati ambapo umeumia mguu, mkono hukimbia ili ikaweze kushare with the problem ambayo iko na mguu. Wakati ambapo hili kanisa letu tumeingiwa na hiyo roho ya kuchukua ya kwamba shida yako ni yangu na shida yangu ni yako, we are sweetening our fellowship. Tunafanya ushirika wetu kuwa bora zaidi.
Hello everyone. Bwana asifiwe. Mimi singependa kuwa kama makanisa mengine. Wakati ambapo wewe umepelekwa sana na maisha, ukitendekewa na mambo ndio unasikianga makanisa mengine wakiuliza, na huyu mtu ni nini ilimkula? Na huyu mtu ni nini namsumbuanga? Ebu kile kinapo nisumbua kikuhusu wewe. Usiseme ya kwamba hiyo ni juu yake, hiyo ni hali yake. Ukisema ya kwamba kinachonisumbua ni juu yangu, ama hiyo ni sauri yangu, ama hiyo ni shida yangu, we are not going to build a long-lasting fellowship in us. We need to have compassion. Wakati ambapo ninapitia magumu inakuudhi and you feel as if hautapata usingizi until I get help. Am I speaking to somebody here? Amen. Wakati ambapo wewe umelala na unalala usiku kuchwa na ndugu yako ako na shida, it means you are not concerned. It means you are not concerned. Let us be concerned with others' problem. Bwana asifiwe. Yes, let us be concerned. Hata kuna wengine wako hapa na wengine Bwana, wengine waliachwa na wazazi wao, na tangazo likafanywa katika haya madhabahu ya kwamba mtu fulani amepatwa na janga, wazazi wao wameenda, na unaona mtu haimuguzi. Unaona ya kwamba tumekuwa na mazishi ya watu wawili, watu watatu, lakini wewe haikuguzi mahali. Hawezi ukatoa shilingi yako, hawezi ukatoa wakati wako ili umpeleke mtu kama yule kumzika wezao. Siku ya leo nanenea kanisa nikiwa nimejazwa na Roho Mtakatifu, nikuambie kama mnataka kanisa letu la Mountain Movers liwe kanisa la kupendeza, wacheni tuwe watu ambao wako na huruma, watu ambao wanashirikiana katika mambo. Mtu akipatwa na hili tunaamukia ama tunachangamkia. Hiyo ni lugha ya kisasa. Tunaichangamkia sisi wote ni kana kwamba tuko na ubaya. That is the sweetness of fellowship. Amen. Bwana asifiwe. Lakini isiwe ya kwamba ukikutwa na mambo hiyo ni yako, ikuue ama ikubakishe ni sauri yako. That is the not fellowship. Huo sio ushirika, hiyo sio kanisa. Hapana, kanisa la Mungu ni kuhurumiana na kubebeana mizigo. Are we together? Ni kuhurumiana na kubebeana mizigo. May the Lord God help us. Wacha nisome maandiko katika hayo. Wacha nisome in the book of Corinthians. Wacha nisome in the book of Colossians 3:12. Colossians 3:12 and 13. Na nitawekewa na NIV. NIV. Na niko karibu kumaliza. NIV. Na kwa sababu hii siwezi nikaiona, my friend, maybe Joshua anaweza chukua kipasa sauti utusomee. Sijui leo Were ameweka madoido, lakini ni sawa, hii ni hekima mingi. Tunapendezwa na your hekima. Amen. Wacha tu nisome, keti tu, oh, soma kama ulikuwa na kipasa sauti, tusomee.
Therefore, as God's chosen people, holy and dearly loved, clothe yourselves with compassion, kindness, humility, gentleness, and patience.
Yes. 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 Amen. Amen. Bwana asifiwe. Sasa hiyo mumeisikia, wacha tujifike, tujifarishe kuwa na zenye ambazo tumeambiwa. Verse 12 ambazo tumesema, turudi pale tena, turudi hapo tena. Thank you. Therefore, as God's chosen people, holy and dearly loved, Clothe yourself, mujifike ama mujifarishe kama nguo with compassion. Hii isikawahi isha hii. Huruma isikawahi toka miongoni mwetu. Amen. Bwana asifiwe. Hebu tuweke in the book of Proverb 22 verse 9. Proverb 22 verse 9. Ninaposoma another verse, then nitatoka kwa hiyo. Amen. Proverb 22 verse 9. I think this niliisoma kwa Bible study na bado nitaisoma tena kwa sababu sio hatia. The generous will themselves be blessed, for they share their food with the poor. Hiyo sikuwa ninafaa kuisomea hapo, lakini ninataka kusema hivi ya kwamba hii compassion ndani yake iko na generosity. Ndani ya compassion ama ndani ya huruma, ndani yake kuna generosity. Lakini kwa sababu nitaisomea hapo mbele, hebu nisikaie hapo sana. Then 1 John chapter 3 verse 17. 1 John chapter 3 verse 17. Leo Biblia itazungumza sana kuliko vyenye nitazungumza. Leo tutasoma Biblia zaidi kuliko vile nitazungumza. In Jesus name. In Jesus mighty name. Ni gari ninagoja Mr. Were, na sijui leo ninaona kama tunatembea. Ninaomba tusitembee polepole. Na sijui Were kama utakubali tu, na kuomba tu ukubali kunipatia a good background, kwa sababu mimi ni mzee na tumacho twangu ni tuzee. Inasema if anyone has material possessions and sees a brother, hebu sikieni hii, hebu sikieni hii, sikieni hii watu wa kanisa letu. If anyone has a material possession and sees a brother or a sister in need, but has no pity on them, how can the love of God be that? Tusoke turudi pale tena. Thank you. Leo tutapelekana hivyo tu na Were. Tusome tena. If anyone, tusome sisi wote. Hebu simamia hapo. Imalize tu. Imalize. How can the love of God be in that person? Hebu sikia. Huyu hapa tunaambiwa mtu anaweza kuwaje ako na mali. Ako na nini? Ako na mali. Na ndugu yake ama dada yake ako na nini? Ako na shida. Na haajibiki ama hamsaidii. Ya mwisho inauliza swali. How can the love of God be in that person? Hebu sikia hii jameni. Yaani wewe uko na mali at your own level, at your own capacity. Na unaona mwenzako ako na shida. Pengine ni ya kiatu, pengine ni shilingi 10 ya kununua mboga pale. Waende wakakule na uzao wake, waende wakakule na jamii yake. Pengine ni bus fare. Anataka bus fare aende kazini, na asipoenda hiyo kazi atafutwa kazi. Sasa wewe uko na zaidi ya senye anahitaji, lakini haumsaidii. Haumsaidii na uko na uwezo. Biblia inauliza hapa chini, inauliza hivi, how can the love of God be in that person? Na ugawa we muhonoki. We unasemanga ya kwamba the love of God is in me, I'm born again. Lakini mwenzako ako na shida, neighbor yako ako na shida, watoto wa jirani yako hawakukula jana, hawakukula, na ulijua hawakukula, na ulipika ugali na ukabakisha unga, na ile hali watoto wa neighbors hawakukula, lakini umebakisha. How can you say, how can the love of God be in that person?
Hivyo ni kama kumaanisha kwa njia nyingine, unaweza semaje umeokoka? Waweza kusemaje ya kwamba uko na neema ya Mungu na ile hali kuna watoto ambao wanalala njaa ukijua na usaidii? Unajua mimi ni mtu mwenye amekula kula mashida, na time nikiongea kuhusu kule nimepitia in life ninakuwaga emotional. Hata nikikumbuka nikiwa kwa bed, nikikumbuka nikiwa nimelala kule nimepitia, I find myself shedding tears. One day Mungu anisaidie. Kuna wakati nilipitia shida, tulikuwa tunaishi hapa Athena. Na sasa kukunywa kikombe ya chai asubuhi ilikuwa sasa hiyo ni history. Ilikuwa not possible. Na hata mwili wangu na mafikira yangu ilijua hivyo. Kesho asubuhi hakukunanga kikombe ya chai. Lakini kuna neighbor yangu, kwa sababu tulikuwa tunaishi kwa single room tukiwa na my mom. I think one day nitakuja kuwapatia my life history. Na mkuje na handkerchief. Amen. Hiyo siku tutaiandaa vizuri, mkuje na handkerchief. Nilikuwa ninaishi na kupata kikombe ya chai ni bahati. Kupata chakula ni bahati. We were living, we were three. My mother, kakijana kadada yangu na mimi. Na ilikuwa inaniuma sana kwa sababu the next house or the next room kulikuwa na mtu mwenye alikuwa amejiweza. So sijui kama sisi alikuwa anatudhihaki ama alikuwa ni chuki. Alikuwa anaitisha vitu zingine ili tusikie tu. Kama ni mkate alikuwa anasema, wacha nisitumie jina ya mtoto mwenye alikuwa anaita ili kwa sababu niko kwa online. Kimani, si ulete huo mkate. Na nilikuambia ukate hii mkate nusu kwa sababu hiyo ingine ni ya dada zako. Kwa nini hujakunywa chai? Yaani imagine sina chai but ana sound, anaongea kwa nguvu nisikie ya kwamba yeye ako na uwezo wa kupatia watoto wake chai na mkate. Na anawaambia kwa nguvu, na wale watoto ndio tutaka enda nje kucheza na wao. Sasa anajua mimi sijakunywa chai, watoto wake wamekunywa chai na mkate na wamebakisha. Na hata pengine jana hatukukula. And see, na alijua. Sasa sikiza hii. After like 30 years down the line, kwa sababu tulitoka Athena 1993. Like 30 years down the line, tumekutana na yule mama. Ile tu jengo ambao niko na ofisi. Tumekutana na yeye pale, yeye hanikumbuki, mimi namkumbuka. Nikamsalimia, nikamwambia mama fulani, unikumbuki? Akaniambia sikukumbuki. Nikamwambia mimi ni fulani wa fulani. Akaniambia Ngai, boro, niwe. Ngimwira ĩ nĩ niĩ. Ngai, ngũkĩte gũkũ ndĩna thĩna. Mtoto wangu ameshikiwa Mombasa na ako na mashida hii na hii na sina hata hela ya kuteremka Mombasa. Nikamwambia wacha nikupatie 1000 then uteremuke, ya kurudi Mungu atakupatia. Mwetu mwenye alidhihaki na mikate na chai, saa hii ndiye anampatia fare ya kuenda Mombasa kuona kijana wake. Let me tell you people of God, hatusaidiani ni kwa sababu wenye kusaidiwa walilaaniwa waishi kwa shida. Tunasaidiana ni kwa sababu hata wewe unaweza ukajikuta kwa hiyo shida ambaye ako ndani yake. Amen. Kwa hivyo usinisaidie ukiwa kichwa upande ama singo upande. Nisaidie ukijua ya kwamba sio Mungu nimelaani, niko kwa hii hali kwa muda na nitatoka. Na hakujulikani kama nikitoka ni wewe utaingia. Kwa hivyo help me. Let us help each other. Amen. Wacheni tusaidiane, tuwe kanisa la kusaidiana. Walionicheka saa hii ni mimi niliwasaidia. Walionidhihaki nikienda na suruali ambazo zilikuwa na matabiri hapa nyuma, saa hii ninaweza wapatia na nibakisha zingine. Oh my goodness, in the name of Jesus Christ. Juzi wameniambia watanitumia tu picha twenye nilikuanga naye, nilipiga pigo tu picha kule kwa harusi zao, kwa sababu walikuwa wanafanya maharusi mingi, walikuwa wanafanya mikutano mingi, tunapigwa picha. You can see me nikisimama katikati ya watu wenye wako na suit, na mimi niko na kinyasa ya sure na iko na masimo mbili hapa nyuma, ninajaribu kufuruta furuta nguo hivi na ninasimama vizuri, ninasimama tu hivyo. Mtoto anakuanga very innocent. Very innocent. Leo hii si niko na suti.
Hivyo ni kumaanisha kesho yangu haikufika? Si kesho yangu imefika. Wacha nikuambie, saidia huyo mtu ako kwa shida, kwa sababu kesho yake itafika. Kesho yake itafika. Msaidie tu, mshike mkono. Wacha kumdharau, wacha kumcheka, wacha kumunena. Wewe tu mshike mkono, kwa sababu kesho yake imembebea. Imembebea. Sasa ile jamii wananigoja Disemba hii niwatembelee. They are waiting for me as if they are waiting for honorable, for governor. And I'm there. Nitashuka tu na kiatu yenye imepigwa rangi vizuri. Wakione mtu mwenye hakuwa na kiatu, nitatoka gari pole pole nikitaka waone viatu, miguu yenye haikupata viatu sasa iko na kiatu. Mtu mwenye ambaye hakuwa na nguo ako na nguo. Nitakuwa ninaipandisha mara mbili mara tatu waone, kwa sababu kesho yangu ilifika. Amen. Huyo mtoto ambaye unaona akilala njaa na uwajibiki, hawajibiki. Let me tell you, before kama haujakawia sana, huyo mtoto atakubeba na gari. Kwa hivyo ajibika, enda make sure ya kwamba huyo mtoto amekula. Huyo mtoto mnaona ya kwamba haendi shule, na ile hali watoto wako wako shule, umelipa tamu mbili at once, na kuna mtoto ambaye haendi shule, ajibika, kwa sababu huyo mtoto one day atakusimamishia gari akuambie, do you want to be carried? Utataka kuketi kiti ya mbele ama ya nyuma? Usimudharau. Usimudharau. Let us be compassion. Wacheni tuwe watu wenye wako na huruma. Shida yako iwe yangu, shida yangu iwe yako. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit we pray. Pigia Yesu makofi mazuri. Hii message ni kubwa, hatuwezi tukaimaliza leo, hata tukiendelea. Joshua alinionyesha kuiandika, sasa ninaiandika. Mungu amenibariki na tuvitu, ninaiandika. Ukihitaji sitakupa, ugoje. Asante, sijui niko na dakika ngapi, na niulize kanisa kusema ukweli. Sasa tutoke online. Niulize kanisa kusema ukweli. Eh? Hii saa yetu sina
Si mtu mmoja, hii si kitu ya kufanyia harambee. Hii ni kitu.